Yako mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Mtazamaji wa Yagomba TV, kwa wale watakaopenda kuweza kujifunza namna ya kuweza kutengeneza mashine za incubator kwa kutumia box, kwa kutumia taa, kwa kutumia taa na maana chemli au ya umeme, basi moja kwa moja unaweza kunitafuta katika namba ya simu ambayo inapita kwenye skrini yako hapo, ambayo ni 0762956366. Nashukuru sana kwa wale wote ambao wamekuwa wanafuatilia masomo yangu Tanzania na nje ya Tanzania. Na nimekuwa na kipindi fulani, nimekuwa na baadhi ya semina ambazo nilikuwa nazifanya, zipo humo katika upande wa Yagomba TV. Kwa hiyo utaweza kujifunza kuhusiana na mambo ya ufugaji wa kuku, tiba ya magonjwa ya kuku, dawa na kadhalika. Basi namba ya simu ni 0762956366. Sasa siku ya leo nataka nikuweze kuelekeza kuhusiana na mashine ya kutotolesha vifaranga kwa kutumia njia hii ambayo nataka kuzungumza hivi sasa. Njia hii ni njia ambayo unaweza kutengeneza mashine kutumia njia ya kawaida kabisa, ambayo hii ni mfano tu, lakini unaweza kutumia kwa maana ya beseni. Beseni kama ukiangalia pale mtazamaji wa Yagomba TV unaweza kuona beseni. Kwa hiyo unaweza kutumia beseni hizi za kawaida kabisa za kuoshea watoto, au zile beseni kubwa unaweza kutumia. Sasa kitu cha kwanza, wakati tunataka kutengeneza mashine ya design hii, unaweza ukawa na kitu kama hichi, kama unavyoona kitu kama hiki ni kama plate hivi, ni kama plate, ni kama plate. Kama nikigeuza kwa juu hivi, unaweza kuona hapa kuna mashine hii. Hapa ni thermostat. Mashine hii ni thermostat kama unavyoiona, na wengi huwa wananunua hizi mashine. Kwa mfano hii hapa ni sampuli ya China ambayo huwa wanatengeneza hizi mashine, lakini hii ni thermostat tu ambayo kazi yake thermostat ni kuweza kutengeneza joto, kulifanya control, ni controlling joto, kulifanya joto liweze kuwa kwa kiasi fulani, kwa kiwango fulani, lisizidi pale. Na kuna sehemu ya kuseti hapa kama unavyoona, kuseti hapa, kuseti. Ukiangalia vizuri hapo utaweza kuona kama kuna namba hivi, japo hazionekani vizuri kwa sababu usiku, lakini kuna kama namba hapo ambapo hizo ni centigrade kwa upande wa joto. Kuna 39, kuna 39, kuna 38, 37, kuna 36, kuna 40. Hiyo ni kiwango cha kupima joto. Kwa hiyo kazi yake hii ni control joto. Kwa hiyo inategemeana na setting yako utakavyoweza kuset. Sasa tukitaka tutengeneze mashine yetu sisi wenyewe kwa kutumia labda beseni, kuna hatua ambayo tunatakiwa tuzifuate, mtazamaji wa Yagomba TV, ambazo hatua hizi ni za kawaida kabisa, za kawaida kabisa. Cha kwanza ukiangalia katika mashine hii, mtazamaji wa Yagomba TV, utaona vitu kama hivi unavyoviona, kama kitu cheusi. Hicho ni kitu cheusi ambacho unachokiona kimezunguka kote kote huku, mtazamaji wa Yagomba TV. Huo weusi unauona mtazamaji wa Yagomba TV ambao unazungumzia huu unauona huu. So, hii ni connections ambayo ya nyaya ambayo unapitisha moto na kutengeneza hii kama chuma hii. Ni kama heater hii, ni kama heater, ni heater hii ambayo hii ndio inatengeneza joto, lakini inakuwa inapewa nguvu ya kuwa joto linalotoka hapa lisizidi, inapewa nguvu na hii thermostat. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima tuweze kuunda hii kitu, na hii kama una heater Kuna heater ambazo zipo, unaweza kutengeneza mazingira ya kuwepo kwa heater. Lakini kuna kitu kingine ni cooling. Ni cooling inamaanisha ukiangalia vizuri utaona kitu kama feni hivi, kinazunguka hichi unakiona, kama feni. Kwa hiyo ni lazima tuweze kutengeneza mazingira ya kuwa na feni. Kazi yake feni, kwa watakaweza kunani, wataweza kujifunza zaidi, wataelewa kwa nini nazungumzia kuhusiana na feni. Kwa hiyo hichi ni kitu muhimu sana cha kwanza ambavyo unaweza kufanya. Cha kwanza ni heater, ambayo hii ndio inatengeneza joto, na ile joto limepewa nafasi kubwa pamoja na linatokana na hizi nyaya. Ukiona nyaya hizi zinapeleka connection kwenye hii heater, ambayo hii kazi yake ni kuweza kuchemsha ile joto ambalo tunalitaka kwenye mayai yetu kwenye mashine, ndilo linalotengenezwa na kifaa hichi unachokiona ambacho kinaonekana hapa kama kimeduara duara hivi. Ukiangalia vizuri hivi kama kiduara duara hivi. Sasa hiyo ndo kazi yake, kuweza kuchemsha, kutengeneza ile joto. Lakini kama nilivyosema mwanzo, joto lile linakuwa controlled, linakuwa limelimitiwa na kifaa hicho ambacho ni thermostat, na kuna kiwango maalum kwa ajili ya kuweza kutengeneza hilo joto. Niseme tu kwamba usisahau kusubscribe kupitia hii YouTube channel na unaendelea kuangalia Yagomba TV. Kwa hiyo lazima tutengeneze hita yetu hii, na kama huna chuma kama hichi, kuna namna nyingine ya kuweza kutengeneza bila kutumia hiki chuma. Na chuma hichi unavyokiona hapa pembeni, hichi nani, hili ni kama base tu kwa ajili ya kuweza kufanyaje, kuifanya hii feni iweze kupata nafasi ya kuweza kuzunguka, kwa hiyo iweze kushikwa. Kwa hiyo hiyo ni kazi kubwa ya feni ambayo inasaidiwa kusapotiwa, ni kama base. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tutengeneze. Cha kwanza kutengeneza joto kwa maana kutumia heater na pamoja na feni ambayo unaiona hapa naizungusha, mtazamaji wa Yagomba TV. Sasa niseme tu kwamba kwa wale watakaopenda kujifunza jinsi ya kuchanganya chakula cha kuku, tiba ya magonjwa ya kuku, dawa, watakaopenda, na hii ni kwa wale watakaopenda, si lazima. Kwa yule ambaye hapendi basi usihangaike, lakini kwa yule anayependa basi anaweza akanitafuta, na ni hiari tu, si kwamba ni lazima, hapana. Ni kwa yule anayependa. Na nikwambie tu kwamba katika mitandao kumekuwa na matapeli wengi sana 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 kwenye mitandao, inabidi uwe makini sana. Namba ambayo nahitaja ni iko kwenye skrini yako hapo, ni 0762956366. Kwa hiyo mtu asikudanganya akasema yeye ni Yagomba TV, na jina anakuja ni Deogratias Yagomba. Ni watu wengi ambao wamekuwa wakiniuliza kupitia masomo mbalimbali, na nimekuwa nikifundisha masomo mengi sana kwa walio mbali, waliopo Tanzania na nje ya Tanzania. Niseme tu usahau kusubscribe. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza ambayo leo hii nimeweza kuzungumza, na vile vile mafunzo ya jinsi ya kuweza kutengeneza mashine za kutotosha vifaranga unaweza kupata moja kwa moja tu popote pale ulipo. Kuna video fupi ambazo nimetengeneza. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza, mtazamaji wa Yagomba TV. Ni lazima tuweze kuandaa kitu kama hichi, na sio lazima una kitu kama hichi. Kuna namna nyingine unaweza kubadilisha bila kutumia kifaa kama hichi ambacho unakiona, mtazamaji wa Yagomba TV. Nashukuru sana kwa watu wote ambao wanafuatilia. Katika video inayofuata nitazungumzia kwa undani zaidi hatua nyingine ambayo inayofuata baada ya hii. Lakini hapa unaona kuna feni kama kufanya kazi hapo kama unavyoona, lakini pia kuna heater ambacho hii huu mzunguko unauona, mtazamaji wa Yagomba TV. Kwa hiyo make sure umesubscribe kupitia hii YouTube channel, na ukipenda kunitafuta namba ya simu inapita kwenye skrini yako. Usikose video inayofuata kwa watakaoweza kupenda kujifunza namna ya kutengeneza mashine ya kutotolesha vifaranga vya kuku kwa upande wa mayai, kwa kutumia mayai. Kwa hiyo Video inayofuata itaeleza hatua nyingine ya pili ambayo utaweza kutumia ili baada ya kuweza kutengeneza hatua hii ya kwanza. Kinachofuata ni nini? Basi usikose, endelea kusubscribe kupitia YouTube channel, share, like video. Asante, bye bye.